Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewataka Watanzania kushirikiana na serikali kufanya kazi kwa bidii ili kuleta maendeleo ya nchi. Rais Samia amebainisha Novemba 22, 2022 wakati akizungumza na wananchi akiwa njiani Wilayani Kondoa mkoani Dodoma akiwa anaelekea ziara ya kikazi mkoani Manyara kwa ajili ya uzinduzi wa maghala ya kisasa ya kuhifadhia mazao chini ya wakala wa chakula nchini NFRA.
Kazi haikusimama, kazi inaendelea, na ni kwenye sekta zote kazi inaendelea Tanzania nzima. Kwa hiyo tunaomba wakati serikali inajipinda kufanya kazi, wananchi nanyi jipindeni kufanya kazi. Anayelima alime, anayevua avue, anayechimba achimbe, wote tufanye kazi ili tupate mapato, nchi yetu iende mbele. Kazi ya kuleta maendeleo ni kubwa mno, nchi yetu kubwa mno. Mapato ndo hivyo madogo, unapopata unagawana hapa na pale. Lakini kama mlivyosikia, tumejitahidi sana kushusha fedha chini kwa wananchi kwenye sekta mbalimbali, na huo ndio mwenendo wetu sasa. Mwananchi kwanza, alafu sie huku juu baadaye. Tutajijua wenyewe tutakavyoishi, lakini kwanza mwananchi. Na ndio maana tunashusha fedha nyingi hivyo zije zitoe huduma kwa wananchi.
Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema mwezi Disemba 2022 serikali itagawa vipima afya ya udongo katika halmashauri zote hapa nchini, huku akihimiza wakulima kupanda mazao yanayostahimili ukame kutokana na kutokuwa na mvua za kutosha kwa mwaka huu, kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa.
Serikali itagawa vipima afya vya udongo kwa halmashauri zote za nchi nzima, na huduma hii itakuwa bure, ili nyinyi wakulima mpimiwe afya ya udongo, uambiwe udongo wako unafaa kuzalisha mazao gani, unatakiwa kutumia mbolea gani. Hii huduma itakuwa bure, inatolewa na serikali ya Samia Suluhu Hassan. Mvua sio nzuri sana, ninawaomba mpande sana mazao kama mihogo, mtama, lakini kwa kipindi cha uzalishaji wa alizeti tumezoea kupanda kuanzia mwezi wa kwanza. Nendeni mkazipande kwenye mvua hizi za mwanzo, kwa sababu watu wa mamlaka ya hali ya hewa wametuambia tutakuwa na mvua za wastani ama chini ya wastani. Tusilime kwa uzoefu, nendeni mvua hizi hizi za mwanzo, pandeni alizeti, kwa sababu tutagawa mbegu kwa bei ya ruzuku ya shilingi 5,000 kwa kilo badala ya shilingi 17,500 kwa kilo.
Naye mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule ameainisha miradi mbalimbali inayotekelezwa katika wilaya ya Kondoa na mkoa wa Dodoma kwa ujumla.
Katika muda ulioingia madarakani umetoa bilioni 20.7 kwa ajili ya elimu, lakini mwaka huu yako madarasa yanaendelea na ujenzi. Kondoa amepata madarasa 31. Mheshimiwa Rais, wiki iliyopita tulitembelea shule ya sekondari kwa Pakacha. Wanafunzi walikuwa na furaha wakikusalimia na wakisema kwa madarasa uliyowapa wao wanakuahidi kufaulu na kufanya vizuri kwenye mitihani yao. Pakacha oye! Mheshimiwa Rais, kwenye upande wa afya pia umeleta zaidi ya bilioni 5.8 kwa ajili ya huduma za afya, kujenga vituo vya afya na zahanati na vitu vingine. Mheshimiwa Rais, kwenye mradi wa maji umeleta bilioni 13.2. Utalii pia wilaya ya Kondoa tunalo eneo zuri sana la utalii Mkongonero, pori la akiba ambalo lina wanyama wa hifadhi nyingi, na tunataka kabisa tuunge juhudi zako kwa kulifanya eneo lile liwe la kuvutia. Mheshimiwa Rais, mwaka huu mwanzoni ulituletea bilioni 1.2 kwa ajili ya kuimarisha miundombinu katika eneo lile la Mkongonero ili liweze kuongeza uvutiaji kwa utalii.
Faustine Gimu Galafoni, Dodoma.